Leo tunaanzia hapa, nakutana bwana Adrian anaongea na simu, kumbe anaongea naye kwenye simu alikuwa ni bibi Olga, lakini walipanga kukutana. Hasa ghafla bimvu chumbani kwa bibi Olga anaingia bwana bibi anayeitwa Valentina kwamba anamwashia moto kwa sababu Olga amemficha siri kwa ndugu yake alikuwa anamtafuta Valentina. Valentina jambo lile linamkwaza sana. Kwa hiyo anamfuata bibi Olga na kumwashia moto, lakini bibi Olga anajifanya kuumia kwa sababu za kelele. Akamwambia wewe umia, lakini mimi naondoka, nikija siku nyingine lazima tumalizane. Sasa huyu bibi akaendelea kupiga kelele. Sasa huku tunakutana bwana Adrian pamoja na bwana na bibie Constanza. Constanza leo anampa habari njema Adrian kwamba ameshaachana na ameshapeana talaka na bwana Gustavo, lakini Adrian anamwambia nimesikia kwamba wanataka kumchukua mtoto wangu. Sasa huyu anawashia moto. Sasa huku bana tunakutana bwana Gustavo. Gustavo leo anamwambia bibie Soledad kwamba tayari yeye ni mtu huru na anataka amchumbie. Bibie Soledad anaona ile pete anashangaa sana, lakini bwana Gustavo anafurahia kwa sababu anahisi kama atakubali. Sasa huku Adrian anamwashia moto kweli kweli bibie Constanza kwa sababu Constanza anataka kumdhulumu mjukuu wake kwa Adrian. Naye Constanza anamwambia kwamba mjukuu wako unaitegemea atalelewa na Andrea ambaye hajui hata malezi. Unajifanya wewe hata unajua malezi. Sasa huku nako huyu bwana Andrea anamwambia sasa wewe uweze kumdhulumu mjukuu wangu hivi hivi na kuona. Sasa huku bwana Gustavo anazidi kutupa mistari kwamba anataka amuoe Soledad, lakini Soledad anakataa. Haya, sasa huku nako Adrian anamwambia sasa kaa mbali na kwanza Omari kasharudi nchini, kwa hiyo kaa mbali na familia yangu. Jambo lile limfanya bibie Constanza ashangae kwa sababu hakuwa ajui kama Omar amesharudi nchini.